Habarini ndugu zangu, karibuni sana katika kipindi chetu kikubwa, kipindi ambacho kinakuletea maajabu ya dunia, kipindi ambacho kinaweza kukujenga wewe na kikaijenga jamii nzima, na ukawa na ufaulu mkubwa hapa duniani na kesho akhera ukawa ni mwenye kufanikiwa. Leo nimekuletea mada nyeti kabisa. Hii mtaniwia radhi kwa sababu najua kwamba ninaharibu biashara za watu. Mada hii inahusu msinunue madada poa yanakuletea mkosi. Msinunue madada poa yatakuletea mkosi. Ndugu zangu, katika formula ya maisha unakuta kwamba kila maisha yana formula zake, utaratibu wake, na kila maisha yana mtindo wake, na kila maisha yana zama zake, na kila maisha yana jinsi gani wewe unavyoweza kuyaendea mpaka maisha ima yakakunyoosha au yakakupindisha au yakakurudisha nyuma. Nazungumza hivi leo, nitagusia sekta moja ndogo. Kuna mambo mengi sana duniani. Hawa dada zetu madada poa ambao watu wanasema wanajiuza, wako wengine wanasema wanajichuruza. Yaani kila mmoja ala kuli hali kwa tafsiri yake jinsi anavyoelewa. Hawa ndugu zangu ni binadamu kama binadamu wengine. Ni binadamu kama binadamu wengine, ni wanawake waliokuwa kamilifu, waliokuwa watiifu, waliokuwa maamiri. Lakini kuna vitu ambavyo tunatembea navyo sisi wanadamu, hususan wanamume. Kuna vitu ambavyo tunatembea na malaika wawili katika mwili wetu, katika mzunguko wetu. Kuna malaika wawili, mmoja mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto. Sasa hawa malaika hawakukatazi chochote wala hawakukemei chochote. Unachokifanya una hiari yako wewe kukifanya. Lakini inapofika mahali ukifanya dhambi, huyu akitaka kuandika anamwambia hapana, usiandike, pengine atatubu. Ukifanya jema, huyu tayari yeye ameshaliandika, kwa sababu jema huwa linakwenda linakuwa ni jema tu. Sipendi kuwa mhadhiri wala niingilie taaluma ya uhubiri na kueleza taaluma na maumbile ni jinsi gani yalivyo. Sasa leo unatoka unakwenda kukutana na huyu dada poa. Huyu dada poa kimwili katoka kukutana na John, katoka kukutana na Abedi, katoka kukutana na Isa. Hawa kwa desturi, mnapokuwa mmechangia mwili mmoja, kunakuwa na vitu ambavyo vinatoka katika kiwiliwili chako vinakwenda kwake. Tayari vinapokwenda kwake, tayari mmekuwa mmeungana. Hebu imagine, kachukua nyota ya mtu mwenye mkosi, kachukua nyota ya mtu ambaye ana balaa, kachukua nyota ya muuaji, kachukua ala kuli hali, kila mmoja ana mazingira yake. Halafu na wewe unakwenda pale unajiona msafi, pengine una kanzu yako, pengine sijui kisa una pesa, unakwenda na unajigonga pap. Unachokwenda kutoka nacho pale ni balaa, walwabai, walkati, walmaradhi, vyote hivi vinakuandama wewe. Umechukua nyota hii, umechanganya na nyota yako, umeichafua. Ndio sababu unakwenda kwa mtaalam, wale wanajimu, anakuambia shehe, nyota yako imezimika nusu. Imezimika nusu kabisa, nusu haionekani. Biashara zako ulizokuwa ukizifanya sasa unaanza kuona zinaanza kuingia misukosuko, zinaingia mizunguko, zinaanza kuingia hivi, zinaingia vile, zinakuwa ni zenye kusumbuana sumbuana. Ujue umeshaanza kuwa na balaa na mikosi. Lile somo nililosema namna ya kufanya biashara uondoe balaa, hebu kipindudia kile kipindi uweze kuondokana na mambo hayo. Leo unaweza ukaachana na dada poa, kesho yako ukaingia kazini ukafukuzwa kazi. Leo unaweza ukaachana na dada poa huyo ukaenda nyumbani kwako kukawa na misukosuko mingi, ukaamua kwenda baa, ukanywa baa mpaka bia zikaisha. Unavunja utu wako, heshima inaporomoka, utu wako unakwisha. Kwa hiyo nawashauri kitu kimoja kwamba kila mmoja kajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ajalie apate mwenza wake mmoja, wahifadhiane, isiwe vichochoro huku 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 huku. Na hata kwa kina dada nyinyi pia nawahusia hao makakapoa. Siku hizi kuna watu wazima wanaitwa eti mashangazi. Shangazi linamchukua mtoto saizi ya mwanaye au mjukuu wake, kisa huyu mshangazi ana pesa. Kijana anakwenda pale anakuwa dhalili. Ananyenyekewa, unatumiwa. Wewe lini utazaa? Lini utakuwa na maisha? Huko na shangazi huyu anaitwa mshangazi.
Sijui nyewe mwito wa jomba, sijui mwitweje, mimi nashindwa kuelewa. Alafu ni vijana wadogo mnakaa na jimama. Ye majimama, tafuteni majibaba wenzenu. Kama ulifiwa na mmeo, na historia za hao mashangazi, unakuta ni jitu ambalo limemuua mme wake, likarithi mali na mapesa mengi tu. Nitakutumia, unakupa gari nzuri, unakuwa unaendesha, amekaa pembeni mshangazi, wewe unaona raha, umekuwa fogo, anakupeleka supermarket, anakununulia. Nazungumza mambo haya kwa hasira. Vijana msibadilike. Wazee wa kiume ndio wanatakiwa waoe watoto wadogo. Lakini sio nyinyi vijana leo kwenda kufugwa. Lini utajenga mji wako? Lini huwezi ukarithi pale. Yule ana familia na mipango yake. Na waonya, tafute hela. Huwezi ukaenda kwa mshangazi akachukua milioni 50 akakupa. Sana atakuwa anakupa hela ya kukukidhia tu 10,000 unatoka nayo, 20,000 unatembea nayo. Ndio maisha hayo. Unageuka unakuwa bisho, umetepesha suruali yako, basi anaona raha, umefuga ndevu zako. Siku hizi ndevu ile ni suna, lakini sasa siku hizi ndevu mnafuga tu kama fashion, kwamba hii imekuwa ni fashion. Humjui anafuga ndevu ya kisuna, huyu ya nini, unakuta ndevu imechongoka. Sasa ina suna gani hiyo jamani? Huu mtihani. Mwisho wa dunia ndio huu. Hii akhiri zamani. Turudi kwa Mwenyezi Mungu, tutubu kwake. Tuweze kuishi maisha mema. Nisikuchoshe, tafuta pesa. Tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.